Mshukuru Mungu kwa sababu ya kuniwezesha kufika hapa, lakini ripoti yangu itategemea kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kanisa ambalo nalilea nilikotoka. Eneo la pili ni safari yangu ya kuja hapa na vile ambavyo tumefaidika kuwepo hapa. Sina maana kwamba lazima niwe naondoka, yaani kushuhudia kufaidika kuwepo sehemu sio lazima unaondoka. Lakini eneo la tatu ni kushukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa hapa pamoja na duniani kwingine kote. Eneo la kwanza ni eneo la kanisa ambalo nalilea. Namshukuru Mungu, maendeleo ya kanisa au maendeleo ya shirika ni mazuri kwa kipimo chetu. Lugha hii nzuri vizuri, tukiwa imekaa hivyo inakuwa imekaa vizuri sana. Bwana asifiwe. Kwa bado hatujafika kwenye kipimo cha neema tunatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo hatuwezi tu kumalizia ni vizuri kujifahamisha na nani, kwa sababu unaposema vizuri lazima umefahamisha na kitu fulani bora zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mazuri kwa kipimo chetu. Kiujumla, tangu baba amefungwa hakuna mshirika ambaye amerudi nyuma, wote wameendelea na Mungu. Na hamasa yao wakati wanaopata kuwepo kwenye ibada, hamasa yao ni kubwa. Yaani wakati mwingine mtu anaweza akawa anapata dakika chache kuwepo kanisani, ila akifika anapatendea kazi inavyotakiwa. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya ushirikiano wao, kwa sababu ni kweli hatujapiga hatua kubwa kihivyo. Unaweza ukaenda pale ukakuta huyu anasema labda watu hawa ni kama. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya washirika ninaowalea na nina sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa sehemu mimi nilikabidhiwa majukumu ya kuwalea watu au uchungaji nikiwa bado nina utoto wa kiroho, nina utoto wa kiumri, yani nina utoto wa kila kitu. Kwa hiyo ni watu ambao wao waliamua kunibeba au kunisaidia nibakie na jukumu moja la kufikiria namna ya kutunza roho zao. Kwa sababu kuna umuhimu wa vitu mbalimbali vya kanisani. Mimi mfano, mimi huwa inapita miezi mingi sana sijanunua umeme pale kanisani. Na anayenunuaga umeme wala sio mama Beka. Kwa hiyo wananunua wao wenyewe, wanaingiza wao wenyewe, na ni pesa ambayo inakuwa ni nje na pesa za sadaka. Pia pale tuna baka karuta ka mtandao. Kwangu mimi kile ni kifaa cha muhimu sana, kwa sababu mimi nafanya kazi ya mtandao. Yaani mimi ukiniambia niwe offline ni kama unakuwa umenitenga na wateja wangu. Kwa hiyo unakuta sasa ni washirika ambao kama ni pesa watatoa za sadaka, lakini wakati mwingine hata nje na pesa za sadaka wanaweza wakatoa tu pesa wakasema hizi ni pesa za ruta. Ni kitu ambacho mimi naona ni kujitoa kwao kwa level ya juu sana. Au ni kitu ambacho kinapelekea hata mimi ninayewaongoza niwaze kwamba kwa nini hawa watu wanafanya hivi. Kwa vyote vile wanaweza wakawa wanataka sio tu niendelee kuwepo, bali kama kuna kitu ambacho Mungu anaweza akawasaidia kupitia mimi awasaidie kwacho. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kuwa nafahamu huko kwenye matawi viongozi watu tunaachiwa mzigo. Sasa mimi najitoa kwa sababu sasa mimi sio miongoni mwa wanaoachiwa mzigo. Amen. Lakini nawapongeza sana na ninaamini Mungu atakuwa anaendelea kuwajazia vile ambavyo huwa wanavitaka sawa na moyo wao. Jambo la tatu, bado tunatazamia kuendelea mbele. Kuna maboresho kidogo sana tu tuliyofanya, labda nitumie lugha si toka kongamano lililopita, kwa sababu sasa nikisema toka kongamano lililopita hata sikumbuki tulikuwa hatua gani. Yaani kama tulikuwa tumeshanunua pa mixer au tayari tulikuwa tuna speaker, sikumbuki. Ila ninachofahamu ni kama hapa katikati kuna speaker nyingine ambazo tulikuwa tumeziongeza, lakini bado tunaendelea kufanya maboresho ya mahali pa ibada na vyombo vya ibada. Bado tunaendelea kusudia kuendelea na Mungu. Na kuhusu safari yangu ya kuja hapa, kwanza nitumie lugha kwamba najipongeza. Najipongeza kila safari ya kufika mazingira haya, kwa sababu napata hamasa ya kwenda kufanya au kwenda kupambana au kuwa na bidii zaidi ya kwenda kuwa ninavyotakiwa kuwa. Hata nilipokuwa nazungumzia maboresho, nilifika hapa nikakuta PVC zinaendelea kupigwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwazisha sana kwamba ikiwa eneo ambalo mzee mwenyewe amefungwa wanaendelea kuboresha, Nyie kwenye matawi hata giza halijafika, unaweza kukuta ndio mnasema giza giza. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezidi kunipa hamasa sana. Hata jana nikawa namuuliza mtumishi Yakobo kuhusu kuweka marumaru, kwa sababu nitaka niweke marumaru kwenye vyoo vya kanisa kule pale. Sasa kwa nini niliwaza? Kwa sababu niliona vyoo ni moja kati ya maeneo ambayo yanaleta heshima sana kanisani, na kama vyoo vikiwa viko ovyo, basi hata kuvunjika kwenu kwenye maombi zinakuwa ni kama baadhi ya nchi za Arusha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nazidi kuhamasika, nimefika kwenye mazingira haya, injili zilizoendelea ni vitu ambavyo vinanihamasisha sana. Unajua, unaweza ukawa unasikia injili ukiwa mbali, ni tofauti na ukija live. Bwana asifiwe. Ukija live kwa mfano, Apostle Mwangosi akikuhubiria tuwe tunafanya, unafika hapo unaona yeye alichofanya. Bwana asifiwe. Ukiwa mbali kamera zinamulikaga huku tuanzie hivi kule juu, kamera haziendagi kule juu. Kwa hiyo sasa unakuwa uone nini kinaendelea, lakini ukifika unasema una huyu mtu ambaye ananiambia kufanya kufanya kufanya, na yeye mwenyewe anafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Au ukifika hapo kikao ukakuta anapiga kagitaa huko juu, unasema na yeye mwenyewe anafanya bwana, sio tu anakuhubiria kufanya, ila na yeye mwenyewe anafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kunihamasisha, na kama nilivyosema kwamba hata hizi injili ambazo zinaendelea kuhubiriwa hapa za kufanya kufanya au uzee unakuja, ni injili ambazo mimi zinazidi kunitafakarisha sana, na katika kuondoka kwangu mazingira haya nafikiria kwenda kufanya sana, hasa eneo la kuimba, kwa sababu nimeona ni kama mziki ni kitu ambacho kina nguvu kubwa ya aidha kuokoa au kubariki watu, ila sisi wa Pentekoste na ulimwengu ulivyokuwa, sisi tuliamua kusema achana navyo hivyo, havina kazi. Bwana asifiwe. Haya, jambo la mwisho kuhusu safari yangu, natamani niwe mtendaji sana kuliko kuwa mzungumzaji, kwa kuwa wanaozungumza ni wengi, lakini wanaofanya ndio wachache. Na wakati mwingine ukishakuwa unaongea sana ufanyi, maneno yako yanapoteza mvuto. Wanasema anaongeaga sana huyu, hamna lolote anaofanya, yani anatuchosha tu, maneno mengi hamna kitu. Kwa hiyo natamani niwe mtendaji sana kuliko mzungumzaji, na wakati mwingine niwe nazungumza tu kwa sababu ya kulazimika nikipata nafasi ya kuzungumza, lakini vinginevyo nisiwe nazungumza, bali niwe na jitihada kubwa ya kufanya. Jambo la mwisho ambalo namshukuru Mungu ni kuhusu uongozi wa kanisa. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya wote ambao wanahusika katika uongozi wa kanisa hapa na wote ambao huwa mnahusika kutuhubiria. Vyovyote vile ambavyo mnajiona maendeleo yenu yanapelekea sisi tuendelee kuimarika kwa namna moja au nyingine, bila kujalisha wewe vile unavyokuwa unahubiri wewe unajionaje. Huenda wewe unaona kama haya niliyoongea ni kama, wakati mwingine huwa tukiwa tunafanya ibada kule kama Jumapili au Jumatano, nikisikia watu wanashuhudia kuna mtumishi alifundisha asubuhi alieleweka sana. Mimi nakuwa najilaumu sana nikikuta yale mahubiri hawajarekodi, kwa sababu nasema kwa nini huyu aeleweke, mimi nisisikie hayo maneno aliyoeleweka? Mimi nitakiwa nisikie hayo maneno, kwa sababu naamini kwa vyovyote vile alivyofundisha na mimi nitapata vitu vya kujifunza. Kujifunza huwa hakuna mwisho, kukaa darasani kuna mwisho, ila kujifunza mpaka tunakufa tunaendelea kujifunza. Bila kujalisha unajua vitu vingapi, bado utaendelea kujifunza, kwa sababu hata kama unajua vitu vingi, lakini bado ukishaona haujafika labda level tufanye mizeituni miwili, ujue bado kuna vitu hauko sawa. Kuna vitu huenda umeweza kufanya, ila kuna vitu bado umeshindwa, utahitaji kukaa chini na kujifunza. Ndio maana mimi mahubiri yanayorekodiwa huwa lazima ni download niyasikilize, na hata washirika wangu wanawaambia downloadini mahubiri, sikilizeni. Kama kuna live walifanya sio Songea wapi, sikilizeni. Hatutamaliza kujifunza. Mimi ninayofundisha sio ndio mwisho wa elimu ya wokovu. Tuendelee kujifunza, tuendelee kusikiliza kile ambacho tunafundishana maeneo mbalimbali, kwa sababu nia yetu na makusudi yetu ni mamoja. Bwana asifiwe. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama, ushujaa wake, ujasiri wake wa kuendelea kusimama na mimi na kuendelea kutuongoza. Kimsingi ni kwamba mama anakuwa tu ni mwanaume anayevaa magauni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi wengine tungesimamishwa naye tungeitwa ni wanawake wanaovaa suruali. Kwa hiyo Lakini ni uhalisia.